Hatimaye matajiri watano wapoteza maisha baharini kufuatia kupotea kwa chombo cha majini cha Titan. Kampuni ya OceanGate imethibitisha mapema hii kwamba inaamini kuwa abiria wa submarine hiyo iliyozama chini ya maji kwa dhumuni la abiria watano waliokuwemo kutazama mabaki ya meli ya Titanic wote wamepoteza maisha. Mkuu wa ulinzi wa pwani kutoka Marekani amesema sasa tunaamini mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush, Shahzada Dawood na akiwa na mwanaye Suleiman Dawood, Hamish Harding pamoja na Paul Henri Nargeolet wote wamepoteza maisha. Wanaume hawa walikuwa wagunduzi hodari walioshiriki kufanya zoezi hilo kubwa kwa dhumuni la kulinda bahari za ulimwenguni. Mioyo yetu iko pamoja na roho hizo tano na kila mwanafamilia katika kipindi hichi cha maombolezo. Tunahuzunika kuwapoteza watu hawa pamoja na furaha walioileta kwa kila mtu waliyemjua. Watu watano wamefariki ni bilionea Hamish Harding, tajiri mwanadiplomasia kutoka Pakistan Shahzada Dawood na mtoto wao Suleimani Dawood mwenye umri wa miaka 19, mwogeleaji kutoka nchini Ufaransa na mtaalamu wa Titanic Paul Henri Nargeolet pamoja na mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye kufuatia kupotea kwa chombo cha majini cha Titan, kampuni ya Ocean imethibitisha mapema hii kwamba inaamini kuwa abiria wa submarine hiyo iliyozama chini ya maji kwa dhumuni la abiria watano waliokuwemo kutazama mabaki ya meli ya Titanic, wote watano wamepoteza maisha. Na bilionea wa Uingereza Hamish Harding ambaye ni mmoja kati ya watu watano waliofia baharini katika ajali ya chombo cha majini waliokuwa wakisafiri kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic, alipanga kuja kupanda mlima Kilimanjaro akiambatana na familia pamoja na marafiki yake. David Means ambaye ni rafiki wa marehemu Harding aliambia shirika la utangazaji la Uingereza Sky News kuwa Hamish mwenye umri wa miaka 58 ambaye alikuwa baba wa watoto wawili alipanga kuja nchini Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro Julai mwaka 2023, safari ambayo alikuwa na mpango nayo kwa muda mrefu, lakini alishindwa kutokana na janga la corona. Maafisa wa ulinzi wa pwani wamesema vipande vitano vikubwa vya chombo hicho vimepatikana, huku mmoja waliofariki kwenye ajali hiyo akiwa na Stockton Rush, mwanzilishi wa Afrika, afisa mkuu wa kampuni OceanGate inayomiliki chombo hicho. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye bilionea wa Uingereza Hamish Harding ambaye ni mmoja kati ya watu watano waliofia baharini katika ajali ya chombo cha majini waliokuwa wakisafiri kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic alipanga kuja kupanda mlima Kilimanjaro akiambatana na familia pamoja na marafiki zake. Moja ya habari kubwa wiki hii ni pamoja na hali ya uwepo wa chuo jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini ambacho kinatoa mafunzo ya kilimo cha bangi, huku wakiweka sheria kuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuvuta bangi chuoni hapo. Mwanzilishi mwenza wa taasisi inayomiliki chuo hicho Linda Siboto amesema dhumuni kubwa la mafunzo yanayotolewa na chuo hicho ni kuondoa hali ya sitofahamu kuhusu matumizi ya bangi, akijivunia chuo hicho kuwa na kwanza Afrika ambacho kinafundisha na kuotesha mimea ya bangi, biashara ya bangi na uwekezaji katika kilimo cha bangi. Taasisi hiyo ilianza kutoa elimu kwa njia ya mtandao mwaka 2020 kabla ya kufungua chuo rasmi mwaka 2022. Kozi ya wiki 12 itagharimu dola 1600 sawa na shilingi milioni 3.8 za Tanzania. Hadi sasa kimetoa mafunzo kwa watu 600. Itakumbuka kuanzia nchini Hispania hadi California nchini Marekani, idadi ya serikali zinazoruhusu matumizi ya bangi kuonekana kuongezeka, huku Afrika ya kilimo kidogo cha bangi Lesotho kilichohalalishwa mwaka 2017 kilionekana kufungua njia kwa nchi nyingine kama Zimbabwe, Malawi, Afrika ya Kusini ambayo imepania kuwa kituo kikuu cha bangi Afrika. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa mwaka jana alisema bangi ina uwezo mkubwa wa kuvutia uwekezaji na kutengeneza ajira mpya 130,000 ya watu. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Moja ya habari kubwa wiki hii ni pamoja na hii ya uwepo wa chuo jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini ambacho kitatoa matumizi ya kilimo cha bangi, huku wakiweka sheria kuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuvuta bangi chuoni hapo.
Hatimaye timu ya walinzi wa pwani kutoka nchini Marekani imeripoti kuisha kwa akiba ya hewa ya oksijeni iliyomo kwenye chombo cha chini cha maji submarine ambacho kimepotea kwenye eneo iliyotokea ajali ya meli ya Titanic. Walinzi hao wametabiri kuwa usambazaji wa hewa ya oksijeni katika chombo hicho kinachoitwa Titan kilichopotea mwanzoni mwa wiki hii itaisha mchana saa 8:08 kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa tayari kifaa maalum kilichotumwa ndani ya bahari kimefika kwenye sakafu ya bahari, kimeanza kutafuta submarine hiyo. Taarifa kutoka kwa operator wa chombo hicho OceanGate inasema submarine hiyo ina uwezo wa kusambaza hewa ya oksijeni kwa saa 96. Pindi ilipokutana na hali ya dharura za tayari saa 96 zimekwisha, hivyo kuzua hofu na wasiwasi kuhusu uhai wa watu watano waliomo ndani ya chombo hicho. Kampuni ya OceanGate hutoza shilingi milioni 598 kwa kila mtu kwa safari ya kuelekea kuitazama meli ya Titanic chini ya maji, ambapo kukiwa chini ya maji kuna uwezo wa kubeba watu watano na kwa kawaida kuna uwezo wa kukaa ndani ya maji na oksijeni ya siku 4. Watu watano waliokuwa ndani ya chombo hicho kilichopotea ni bilionea kutoka nchini Uingereza, rubani mdogo kutokea Ufaransa, bilionea kutokea nchini Pakistani akiwa na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 19, pamoja na CEO wa OceanGate, kampuni inayoendesha Titan hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye timu ya ulinzi wa pwani kutokea nchini Marekani imeripoti kuisha kwa akiba ya hewa ya oksijeni iliyomo kwenye chombo cha chini cha maji submarine ambacho kimepotea kwenye eneo iliyotokea ajali ya meli ya Titanic.